Dawa za presha.
Nilikuwa na za pressure na hizi za nani, hizi za HIV nilikuwa nazo.
Kazi ipo. Lakini ni kabila gani?
Mchaga.
Ni Wachaga. Okay. Namba mkono. Mchaga wa Moshi wa Arusha.
Moshi.
Lakini umemwaga kama unakuja.
Nilimwaga na leo mbona amenipigia simu. Jana alipiga mara tatu hivi. Piga kama mara tatu kipindi nikiwa kwenye gari nikawa sisikii. Aliniambia pona kwanza wewe. Mimi nilishahangaika nikachoka.
Anahangaika wapi?
Sijui alikuhangaika.
Basi jifute. Lakini kwa muda wa wiki 2 sasa tokea uanze dawa yetu
Ndiyo. Ndiyo.
hadi leo unaniambia nini? Ambao leo ni wiki ya pili sasa kwa mujibu wa kauli yako.
Sasa hivi wiki ya pili, sasa hivi najisikia vizuri, nasikia mwili mwepesi. Ila siku zile tatu za mwanzo nilikuwa nalegea kabisa hadi nalala. Lakini sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri unamaanisha nini?
Yaani ile kuchoka choka mwili nilikuwa nachoka. Hiyo sisikii tena.
Kuchoka usikii tena.
Kuchoka sisikii kuchoka. Mwili ni mwepesi. Nimekuwa na matumaini kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa.
Ulikuwa umeshakata tamaa.
Nilikuwa nimekata tamaa baba.
Umekata tamaa kwa kukosa ushirikiano kwa mumeo, umekata tamaa kwa sababu ya kuugua kutokana na kutumia dawa bila majibu, umekata tamaa kwa sababu gani?
Yaani vyote kukosa ushirikiano kwa mwanaume, nikaangalia na hali yangu ilivyo, basi nikawa nimekata tamaa.
Vyote.
Lakini tangia nimekuja hapa nikatumia hizi dawa, naona matumaini baba. Japo ushirikiano hamna, lakini naona matumaini.
Unaona matumaini.
Ndiyo.
Matumaini unayoyaona unalinganisha kitu gani na kitu gani? Yaani kabla na baada, nini unaona tofauti ya kwanza na tofauti ya pili? ARV kwanza umezitumia miaka mingapi?
Nimetumia tangia 2013. Tuseme ni miaka 12 sasa hivi.
Miaka 12.
Ndiyo.
Na changamoto ipi hasa ambayo ilikuwa inakusumbua katika miaka yote 12?
Mara ya kwanza kabisa nilipata mkanda wa jeshi. Kabla hata sijaanza dawa, nilipata mkanda wa jeshi. Nikaenda hospitali ukapona. Nikaja nikapata tena mwingine. Mara mbili nishapata mkanda wa jeshi. Tangia nimepata mkanda wa jeshi, sijapata tena changamoto nyingine sababu nilikuwa nimeshaanza kutumia dawa. Nikaja huko hospitalini wakanipa vile vidonge vya sijui vya kuzuia TB. Nikanywa kama miezi 6 hivi. Ila sikuwa nani nikaisha, ndio nikawa naendelea na hiyo ya ARV. Ndio.
Pressure uliniambia ilikuwa hajawahi kushuka.
Ilikuwa inasoma.
Unadhani pressure, sababu ya pressure yako kuwa juu hasa ni nini?
Presha yangu kuwa juu ni changamoto za pale nyumbani kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ananitumia mauzi, mambo ya ajabu ajabu, ananitukana. Nikimuonyesha huyu baba message ninazotumiwa na huyu mwanamke akasema kwamba mimi ndio mchokozi, wakati mimi sijawahi kujibizana naye hata siku moja. Ndio kitu kilikuwa kinanipelekea pressure. Afu hapo hapo nilifiwa na mama yangu. Yaani sijakaa hata sawa, Yakawa yameanza, nikachanganyikiwa.
Lakini huyu mtu mwingine ambao katika upande wa pili wanasema bi mdogo au bi mkubwa, yeye anajua mazingira mnayoishi, kwa maana changamoto ya maradhi na nini, au hajui hilo?
Ndio. Itakuwa hajui.
Itakuwa hajui.
Itakuwa hajui. Sasa kama ameanza kuniambia mimi, angemwambia yule. Mimi alikuja kunipeleka baada ya kuona mimi nimechoka.
Yaani kwanza hakukueleza kwa yeye ni mgonjwa, alikuficha.
Hakuniambia, alinificha baba.
Kwa hiyo hali ilivyokuwa kwako mbaya, ndiye akakwambia wewe,
Akanipeleka. Akanipeleka hospitali. Akanipeleka KCMC. Mimi nilikuwa nakaa Moshi.
au ulikuwa unakaa Moshi, yeye anakaa Ifakara.
Anakaa huku Ifakara. Akawa ananipeleka KCMC. Nipeleka KCMC, akanipeleka kule wanakopima. Yaani baada ya kufika pale, nimetolewa damu napimwa, mimi nikawa nimezimia. Yeye ndiye alipokea majibu yangu. Basi nilipokuja kuzinduka, basi ndio akanianzishia dawa. Ndio.
Ndipo hapo kwa kuanzishia dawa.
Ndio.
Umetumia dawa ya TR Msigwa, huu ni wiki ya pili kama ni kweli.
Wiki ya pili. Leo ni siku ya 16 nafikiri.
Wiki leo 16.
16. Yes, nilikuja hapa tarehe 1. Tarehe 1 nikapewa dawa. Tarehe ya pili tukasafiri tukarudi, nikaanza dawa rasmi tarehe 3.
Tarehe 3.
Ndio.
Okay. Kuanzia tarehe 3 hadi leo tarehe 18, mwili wako umebadilika kwa kiwango gani?
Ndio. Ndio. Mwili. Si ndio maana nakwambia mwili wangu sasa hivi ni mwepesi. Yaani mwepesi, sisikii tena uzito kama kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma hata kupanda mlima nilikuwa nashindwa. Yaani naona hata watu walio juu wakipanda mlima wanapanda haraka haraka, lakini mimi nikifika katikati nashindwa.
Unashinda.
Nashindwa. Lakini sasa hivi mwili ni mwepesi kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa na matumaini.
Okay. Hebu tizama hichi kipimo chako.
Nakiona baba, lakini mimi sijui
Kuna mistari miwili, kuna mstari mmoja.
mstari huku au huku.
Humo katikati humo.
Hapa katikati naona mmoja.
Anaomba hicho kipimo. Mshukuru kwa sababu sio kila wakati atakuwa ni mbaya tu, maana unajua si binadamu.
Ndiyo.
Tunaweza tukawa tuna hili jema, tunaweza tukawa na hili baya.
Ni kweli.
Hata ya kukuleta kwangu hilo nalo ni jema.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo ningependa kusema maneno mawili.
Ndiyo baba.
Neno la kwanza,
Ndiyo.
kwa 90% tumemaliza ugonjwa.
Ndiyo. Mungu asante. Nitakupa nini baba?
Kuniombea tu Mungu, hakuna cha kunipa.
Nitakupiga na zawadi
Piga picha umtumie.
nimtumie.
Mwambie uliponipeleka pamenisaidia.
Ila leo sina atapiga. Kasi aliniambia nenda kapone kwanza wewe.
Piga picha alafu
Mungu ni mwema. Asante Yesu.
sasa ushauri wangu ni aina mbili.
Ndiyo baba.
Umeshapiga picha?
Ndiyo.
Hivi hapa tupo kwenye dustbin yote tupo.
Pamoja na hiki.
Ushauri wangu ni mambo mawili.
Ndio baba.
Kamuombe, mimi akinipigia simu nitamweleza bwana, bibi amekuwa yuko vizuri, kwa hiyo apumzike ndani ya miezi 3.
Mitatu. Ndio.
Na utumie dawa kwa sababu kwa kidogo umechoka sana. Sasa hivi kidogo sura yako na ile uliokuja ni tofauti. Sasa hivi kidogo sura imerudi kuwa na mng'ao, ni tofauti na ulivyokuwa alivyokuleta.
Mungu ni mwema baba. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumia wiki 2 mara 2. Baada ya wiki 2 utatumia mara moja
Ndio. Yaani wiki 2 mara 2 kwa maana ni kama kawaida.
kama kawaida. Alafu baada ya wiki 2 utastop.
Ndio.
Hautatumia mara kama kawaida, utatumia mara moja, lakini ndani ya wiki 2 unipigie simu.
Moja. Yaani kuanzia leo ndani ya wiki 2 nikupigie simu. Sasa hivi natumia wiki 2 mara moja kwa maana.
Twende taratibu.
Ndio.
Umeshatumia dawa wiki 2.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio.
Nimekuongeza wiki zingine 2.
Ndio.
Baada ya hapo nipigie simu ili uanze mara moja.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Mara moja ndani ya miezi 3.
Ndio. Mitatu.
Alafu baada ya miezi 3 tutapima.
Sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu, pombe isitumiki.
Ndio. Tangia siku ile mimi sina kuonaga huku. Na ninakuangaliaga huku.
Unaona kuna mitandao.
Nani huku nilikuonea. Tangia siku hiyo, tangia nimeanza hapa dawa, sijawahi kushika pombe.
Basi kama hivyo ndivyo. Kwa hiyo nikutakia safari njema, rudi Ifakara kwa amani.
Nashukuru baba. Nashukuru na zile naenda kuzitupa kabisa. Ila sasa waliniambia nirudi tarehe 3 mwezi wa kwanza ndio walikuwa wanaenda.
Lakini kuna swali moja mimi najiuliza, ni wengi wanazitupa, wengi wanaziweka, kwa nini msiwarudishie?
Ndio baba.
Wanaweza wakawapa watu wengine. So mtu, wajua wazungu wanalipa ile hela ya kutoa hizo dawa.
Baba, siku hiyo tumeenda pale. Siku hiyo tumeenda pale, nilisikia wanalalamika wanasema kwa sababu mimi vilipungua vidonge vingapi? Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, vitatu. Nikaenda nikamfuata huyu baba kabla hatujaja huku, nikamwambia mimi dawa zangu zimeisha. Akawa ameniambia chukua hapo. Nikawa nachukua kwake siku zile 3. Tumekuja hapa akawa amewaambia huyu mama dawa zake zimeisha kabla, ni kwa nini? Wakawa wanasema hizo dawa unafuga kuku, hizo dawa umechukua ukawapa kuku ili kuku wanenepe, au mnapewa mnawapa nguruwe ili nguruwe wanenepe.
Wewe unafuga nguruwe?
Hapana, tunafuga lakini huwa hatuwapi. Tunafuga nguruwe lakini huwa hatuwapi.
Sasa kwa nini umesema hivyo?
Sijui kwa nini wamesema hivyo.
Zungumzeni lugha nzuri tu muelewane. Kikubwa ni kuzungumza lugha ambayo mnaweza mkamaliza kwa wema, msimalize kwa kuvutana tena mashati.
Sawa baba.
Haya, nikutakie safari njema kurejea Ifakara.
Sawa, nashukuru.
Wasalimie.
Hapa nitakaa kwanza kwa wifi yangu, nitakaa wiki moja nipumzike baba.
Utapumzika hapa Dar es Salaam.
Nitapumzika kwa wifi yangu hapo niliposhukia. Nipumzike kwanza.
Haya bwana.
Baba. Baba, mimi nakutafutia zawadi. Zawadi ni chochote nikija usikatae.
Hamna neno.